Ndugu wapendwa wasikilizaji, mahali popote mlipo, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni tena kwenye tafakari yetu siku ya leo. Mimi kwa majina ni Simon Mukiri kutoka Jimbo Kuu la Mombasa. Tafakari yetu leo tunaipata kutoka Injili ya Luka sura ni ya 6 mstari wa 37 hadi 38. Injili ya Luka 6:37, 38, neno la Mungu linasema hivi: Msiwahukumu wengine nanyi hamtahukumiwa. Msiwalaumu wengine nanyi hamtalaumiwa. Wasameheni wengine nanyi mtasamehewa. Wapeni wengine wanavyohitaji nanyi mtapewa. Naam, mtapokea mikononi mwenu kipimo kilichojaa kikasindiliwa na kusukasukwa hata kumwagika. Kwa maana kipimo kile kile mnachotumia kwa wengine ndicho atakachotumia Mungu kwenu. Naomba nirudie. Ni Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 37 hadi 38. Msiwahukumu wengine nanyi hamtahukumiwa. Msiwalaumu wengine nanyi hamtalaumiwa. Wasameheni wengine nanyi mtasamehewa. Wapeni wengine wanavyohitaji nanyi mtapewa. Naam, mtapokea mikononi mwenu kipimo kilichojaa kikasindiliwa na kusukasukwa hata kumwagika. Kwa maana kipimo kile kile mnachotumia kwa wengine ndicho atakachotumia Mungu kwenu. Neno la Mungu. Ndugu wapendwa wasikilizaji, naamini kabisa sio mara ya kwanza kusikia haya maneno kupitia mwinjilisti Luka. Inawezekana umejisomea, inawezekana pia neno hili limehubiriwa kwako, pengine hata sio mara moja. Lakini neno la Mungu ni jipya kila siku. Hivyo leo naomba Mungu Roho Mtakatifu atufungue tuweze kupata kitu kipya kabisa. Ujumbe hapa, neno la Mwenyezi Mungu, kuna mambo karibia matatu ambaye Mungu anatamani tuweze kuyafahamu kupitia andiko hili. Jambo la kwanza, anatuonya tusiwe watu wa kuhukumu wengine. Ndio maana yake anasema msiwahukumu wengine nanyi hamtahukumiwa. Lakini utakubaliana nami ndugu mpendwa, ingawa situko ndani ya kanisa, wengi wetu tumechukua nafasi hiyo. Wengi tumechukua nafasi ya Mungu kwa sababu kuhukumu ni nafasi ya Mungu. Mungu ndiye aliye na nafasi peke yake ya kuhukumu, kwa sababu Mungu anaangalia zaidi na anaona zaidi ya kile ambacho mimi na wewe tunakiona. Sisi ni wanadamu, hivyo ukiniangalia mimi utanihukumu kulingana na sura, kulingana na kabila, kulingana na elimu, utanihukumu kulingana na kile unachokiona, lakini haujui ndani ya moyo wangu kuna nini. Vile vile na mimi siwezi kuona kilicho ndani ya moyo, lakini Mungu anaangalia na ana uwezo wa kuona kilicho ndani ya moyo, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Hivyo yeye peke yake ndiye aliye na nafasi ya kutoa hukumu ya haki, na ndiposa anatukumbusha sio nafasi yetu kuhukumu. Sisi nafasi yetu kubwa ni kuombeana. Umemwona mwenzako haendi sawa, badala ya kumhukumu, hata unapochukua nafasi ya kumrekebisha, unamrekebisha kwa upendo, huku ukimuombea kwamba neema ya Mungu ikaweze kumjaa, akaweze kuwa mtu mwema, akaweze kubadilisha mwenendo wake. Lakini leo hii Wakristo wengi tumechukua nafasi ya kuwahukumu wenzetu. Mara nyingi tunakuwa na wepesi wa kuhukumu hata bila kujua ukweli, hata bila kuchukua muda wa kuchunguza ama kumsikiliza mtu. Tayari umenyosha kidole na kuweza kuhukumu mwenzako pasipo hata kumpa nafasi. Wakati mwingine tunahukumu watu pasipo kuchukua nafasi ya kuwasikiliza, kujua na wao, ingawa ulisikia, uliambiwa kuwahusu kwamba wako hivi, wanafanya hivi, lakini wewe umechukua nafasi ya kusikiliza, na huyu anayehukumiwa na yeye ana lipi la kusema. Tunakuwa wepesi wa kutoa ile judgment, kutoa hukumu kwa wepesi. Ndio manake, kwa mfano, unaweza kuta mtu hajakuja kanisani pengine Jumapili kadhaa, hajakuja kwenye jumuiya, hajafika kwenye association ama shirika. Sisi ambao ni wenzake, badala ya kuchukua muda kuchunguza pengine kwa nini huyu mtu hajakuja kanisani kwa majuma kadhaa, kwa nini huyu mwenzetu hajajiunga nasi kwenye jumuiya kwa majuma kadhaa, Kwa nini huyu mwenzetu hajaonekana hata kwenye shirika? Tunakuwa wepesi wa kutoa hukumu. Unajua alisharudi nyuma, siku hizi hapendi mambo ya jumuiya, siku hizi hapendi mambo ya kanisa, mwenzetu ametajirika, siku hizi hataki mambo ya kanisa. Lakini ni kweli umechukua nafasi ya kuchunguza na kujua ni kwa nini? Leo tunaalikwa kwa njia ya kipekee, badala ya kutoa hukumu, tuwe na wepesi wa kuchunguza mwanzo, kumsikiliza mtu na kuchunguza ukweli uko wapi. Wakati mwingine unaweza kuwa unasikia watu wanasema, unajua fulani siku hizi anatoka nje ya ndoa. Na pengine ulimuona huyu mtu ambao unamjua ni mtu wa ndoa, pengine ni mwanaume aliyeoa, umemuona amesimama na mwanamke usiyemjua, pengine hata kwenye stage ya matatu, ama umewakuta mahali kwa hoteli wanakula chakula, wewe ukatoa hukumu ya moja kwa moja, ah, huyu lazima anatoka nje, anatoka nje. Na wengine hata kwa kukosa adabu, pole kwa kutumia hilo neno, tunakuwa hata wepesi wa kuchukua habari ile na kupelekea mwenzake wa ndoa. Unajua nilimuona mwenzako siku hizi anatoka nje ya ndoa, chunga mwenzako sana, anatembea na fulani. Na pengine aliyekuwa naye ni mfanyikazi mwenzake, pengine hata wanazungumza mambo ambayo kabisa yako mbali na kile unachokifikiria. Lakini sisi kwa ubinadamu wetu, licha ya kwamba sisi ni Wakristo, tunakuwa na wepesi wa kutoa hukumu. Wakati mwingine ukiona mtu amefaulu kwenye maisha, wengi wetu tunatoa hukumu kwamba huyu ni mfisadi, huyu niliwaambia huyu anadhulumu watu, huyu ametoa mtoto wake sadaka ndio maanake ametajirika, anawezaje kupata pesa hizi? Huyu lazima anaiba, amenunuaje gari, amenunuaje kitu hiki, lazima anaiba. Tunakuwa wepesi wa kutoa hukumu pasipokuwa na ukweli wowote. Wakati mwingine tunakandamiza watu. Unaweza kuta kwa mfano, pengine mfano wa msichana ambaye ametoa mimba. Ni kweli ametoa mimba, amefanya kosa kubwa, lakini amejutia kosa lake na kuomba msamaha kwa Mungu, na Mungu alivyo wa huruma amemsamehe. Lakini mimi na wewe tunaona Mungu amekosea kumsamehe huyo mtu. Ndio maana hata wengine watasema astahili kuja kanisani, alitoa mimba, aliua, astahili hata kufika hata kwenye jumuiya, huyu hata sio mwenzetu. Lakini je, na yako yakapigwa darubini, yale ambayo hayafai unayoyafanya na watu hawajui, ungesimama mbele ya watu? Ndio maana wanakwaya huwa wanaimba wimbo, ingawa mimi sio mwimbaji mzuri, lakini maneno yake yanasema, kama wewe Mungu ungehesabu makosa yetu, ni nani angesimama? Kama wewe Mungu ungehesabu, ni nani angesimama? You see, sisi sio malaika. Kabla ya kuhukumu wengine na kunyosha vidole kwa watu, mwanzo jiite mkutano, ujipige msasa, ujiangalie na wewe, je, ukoje? Tusiwe wepesi wa kutoa hukumu. Hiyo ni nafasi ya Mungu pekee. Jambo la pili ambalo tunalipata katika somo la leo ama tafakari ya leo, kitu cha pili anasema msamehe wengine nanyi mtasamehewa. Msamehe wengine nanyi mtasamehewa. Na unajua ndugu yangu mpendwa msikilizaji, tunapozungumzia habari njema ya Kristo Yesu ama neno la Mungu ama Ukristo, kuna mambo ambayo utayasikia kila siku, yatakuwa kama wimbo, hayawezi yakakosa kutajwa kwa sababu ndiyo kiini cha Ukristo, na moja yake ni msamaha. Yesu mwenyewe ameshuka duniani, akazaliwa na mwanadamu, akakufa msalabani kifo cha aibu. Kwa sababu gani? Yote ilikuwa ni ili mimi na wewe tupate msamaha, na ndio manake na yeye ametoa amri, Injili ya Marko 11 mstari wa 24 na 25, kwamba tuwasamehe wote waliotukosea. Na leo pia mwinjilisti Luka anasisitiza the same kwamba lazima tuwe watu wa kutoa msamaha kwa wengine, na tukiwa watu wa msamaha hatutakuwa watu wa hukumu. Unajua, ukiwa mtu ambaye unasamehe watu, hautakuwa vile vile mtu wa kuhukumu. Utakuwa ni mtu ambaye unaweza kusamehe watu, mtu ambaye unaweza kusikiliza wengine. Jambo la tatu ambalo tunalipata wazi katika tafakari ya leo ni kwamba tukiwa watu wa kubariki wengine, na sisi tutabarikiwa, kwa sababu kipimo unachotumia kwa wengine ndicho kitakachotumiwa kwako. Utakachotumia kwa wengine kitatumiwa kwako. Yale unayowafanyia wengine nawe pia utafanyiwa. Sasa hapa ni kujiuliza swali, yale ambayo unayafanyia watu, wewe ukifanyiwa hayo utaridhika? Utafurahia? Wakati mwingine tunahukumu kabisa. Unafanyia mtu jambo ambalo unajua kabisa limemuumiza, unajua kabisa linampa machozi, lakini wewe hauna shida kwa sababu wewe uko vizuri tu, unajihesabia haki. Wewe ukifanyiwa hivyo ulivyo unavyomfanyia mwenzako, je, utafurahia? Wakati unazunguka ukizungusha uongo kumhusu mtu, ukamharibia jina, Wewe ukiharibiwa jina utasikiaje? Huwa naambia kina mama, hasa tunapokuwa kwenye semina za kina mama, ikiwa wewe umebarikiwa ni mama uliye na vijana ambao wameoa, ina maana kwamba unawakazawana ama unamkaza mwana nyumbani, dada aliyeolewa na mtoto wako, mke wa mwanao. Wengine tunakuwa ni wakaidi, yani wengine tunawatesa hawa watoto wa watu kwa sababu aliolewa msichana ambaye pengine wewe hukupenda kijana wako aoe yule msichana. Kwa hivyo umechukua nafasi ya kumkandamiza, umechukua nafasi ya kumtesa, umechukua nafasi ya kumtukana, kumfanyia kila aina ya uovu. Lakini cha kushangaza, na wewe pia umezaa wasichana, huenda wajaolewa, lakini siku moja wataolewa. Unafikiria nini kitafanyika kwao? Biblia iko wazi, kipimo unachopimia mtoto huyu wa watu aliye kwako, hicho hicho ndio kitatumiwa kwa mtoto wako mahali ataolewa. Itatokea. Wasomi walisema kwa Kizungu, all that goes around comes around. Yote yanayofanyika yanajirudia, ukiyafanya yatakurudia. Tenda wema na wema utakufuata. Ukitenda mabaya na mabaya yatakufuata pia. Hivyo niweze kujiita mkutano na kujipiga msasa na kujiuliza swali moja tu. Je, yale ninayowafanyia watu nikifanyiwa mimi nitafurahia? Tusiwe watu wa kufanyia watu unyama na sisi tuka expect ama tukatutarajia kufanyiwa yaliyo mema. Tenda wema na wema utakufuata. Ukifanyia watu yaliyo mema, yaliyo mazuri, hata adui zetu, hasa tulio wa Kristo, tumeombwa hata tuwapende na adui zetu, na kwa kufanya vile tutawekea kaa la moto, wema utatufuata. Ndio maanake pia Paulo kuna mahali huwa anasisitiza, usikubali kushindwa na ubaya, shinda ubaya kwa wema. Tuwe watu ambao tunawafanyia watu mambo ambayo sisi tukifanyiwa pia yatatufurahisha, yatatupa amani. Lakini usitarajie kufanyiwa mambo ambayo ni mema wakati wewe unafanyia wenzako kinyume, wakati wewe unafanyia wenzako yaliyo mabaya yanayoumiza mioyo yao. Na sisi ambao tuna mazoea ya kuhukumu watu kwa maneno uliyosikia kwa mwingine, yaani mtu amekuja amekuambia Mukiri yuko hivi na hivi, wewe hata badala ya kuchukua nafasi kujua na ukweli uko wapi, tayari umechukua nafasi ya kumhukumu mtu kwa maneno tu uliyosikia. Sio vizuri, tujiepushe na kuhukumu. Tuwe wepesi wa kusali na kuombea wenzetu. Hata kama kweli unamuona mtu ana madhaifu, ambapo hakuna mtu aliyekamilika, hata wewe unaona madhaifu ya mwenzako, pia wewe una madhaifu ya kwako. Wacha tuwe wepesi, sio wa kuhukumu, mbali wa kuwaombea neema ya Mwenyezi Mungu iweze kuwashukia, wakabadilike pia na kuwa watu wema. Hivyo ndugu na dada yangu, mahali hapo ulipo, elewa leo kwamba Mungu amekualika na amenialika kwa njia ya kipekee. Tusiwe watu wa kuhukumu, tusiwe watu wa kutoa hukumu. Tumwachie Mungu hiyo nafasi, tuwatendee watu yaliyo mema, yale ambayo tungetamani na sisi yatufikie. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Mwanao Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya neno ya siku ya leo. Asante kwa nafasi ambayo umetupa kuendelea kutafakari neno lako. Baba, umetukumbusha kwamba umetuita tusiwe watu wa kuhukumu, lakini tuwe watu hata wa kuomba zaidi na kuwaombea wenzetu na kuwafanyia wenzetu yaliyo mema. Tusaidie kwa neema yako Roho Mtakatifu, ukatuwezeshe kuwatendea watu yale ambayo tungependa na sisi kutendewa. Tukae wema kwao na wema ukaweza kutufuata. Na yote hii ikafanyika kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Na katika jina safi, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa Baba tumeomba na kuamini. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Barikiwa sana ndugu mpendwa.